Sasa yule mjumbe alikuweko, alikuwa kwa pande ya Azimio, yule mfupi, akakuwa anaona ubaya watu wakijaa kwa mkutano yetu. Raia walitupenda tu bure, kutuombea Mungu na kutupenda tu. Mimi na rais tulikuwa na matatizo mengi sana, si mnajua? Tulikuwa tumesukumwa kwa kona, tulikuwa tunalia kama panya imeshikwa na mtego. Wake wetu walikuwa wanalia, watoto wanalia, lakini watu wa Meru mkatuombea, mkatupenda bure. Sasa yule mjumbe alikuwa anadanganya wale ati hii ni mkutano tu. Anaulizwa na hii mikutano ya huyu Ruto na Gachagua inaendelea kuwa kubwa. Nasema hapana, ni kudanganywa tu, hakuna watu wako na Azimio. Sasa ilifika pahali akaambiwa hapana, unatudanganya. Sasa akaona wacha niharibu hii mikutano, ndio isemekane Ruto na Gachagua wamekataliwa Meru. So tumefika pale Mtwati, mkutano imejaa watu yuko pale, oh, Ruto ni kiana cha simba nini nini nini, maneno mzuri eh? Watu nakula mori, wengine nakula miraa nini pale, iko siasa kali. Wanasema tunangoja siku tuoneshe hii watu kivumbi. Sasa wale watu walikuwa wamelipwa, walikuwa juu ya duka, anasema sasa mnangoja nini? Hii mkutano iko karibu kuisha. Mimi nilikuwa nimeongea, senator ameongea, Linturi ameongea. Sasa nikaita huyu Taitumu, mawe mawe. Sasa wale askari nilikuwa nimepewa na hiyo watu, sijua nimepewa tu askari kwa sababu hii ni running mate, watu wananichukua ati tutoroke. Nikamwambia nyinyi kichwa yenu ni mzuri, sisi watu ya Mlima Kenya, watoto ya Mau Mau, tutoroke ati kwa sababu iko mawe? Sisi tulipigana na mzungu akiwa na guruneti, akiwa na bomu, akiwa na bunduki, akiwa na ndege. Sisi nikapanga na uaminifu wetu. Sisi tukaendelea na mkutano, mawe napigwa, mawe napigwa, mawe napigwa. Nikaita OCS, wewe OCS ananizungusha tu, alikuwa ndani ya hiyo maneno. I hope he left this place, so he's still here. Angali yako? Oh, alienda. Alikuwa ndani ya hiyo maneno. Sasa mimi nikamwambia huyo Taitumu, ndugu yangu, mambo nataka unisaidie. Huyu mtu ametuaibisha na kutupiga mawe, na sisi ni wazee ya jamii, watu ya kuheshimika. Mimi nitakuwa naibu wa rais. Mimi ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi mamangu ni Mumeru. Ananipiga mawe, anatumia vijana kuwapatia pesa. Taitumu, uongee na hii watu ya Igembe North, uturudishie heshima yetu kama wazee. Na njia ya kutafutia sisi heshima ni kufukuza hiyo mtu akwende, akwende, akwende kabisa. Ilikuwa imefanyika pia pale Kieni. Yule Kanini Kega alikuwa pia ametupiga mawe. Papo pia nikaitana. Nikasema mtu yote ametupiga mawe, huyo si kiongozi, hataenda bunge. Nikamwambia Taitumu, kama huna pesa kuja chukue kwangu. Nikampanga panga, nikampanga panga, nikawe. Anatumia vijana kuwapatia pesa. Taitumu, uongee na hii watu ya Igembe North, uturudishie heshima yetu kama wazee. Na njia ya kutafutia sisi heshima ni kufukuza hiyo mtu akwende, akwende, akwende kabisa. Ilikuwa imefanyika pia pale Kieni. Yule Kanini Kega alikuwa pia ametupiga mawe. Papo pia nikaitana. Nikasema mtu yote ametupiga mawe, huyo si kiongozi, hataenda bunge. Nikamwambia Taitumu, kama huna pesa kuja chukue kwangu. Nikampanga panga, nikampanga panga, nikamwambia basi. Kila siku nampigia, umefikisha wapi? Ananiambia iko sawa. Asubuhi hiyo tukiamkia kura tarehe 9, nilimpigia saa 11. Wewe amuka kwenda piga kura. Na uambie hii watu ya Igembe North, huyu mjumbe ametukosea aibu kama jamii. Mimi nikiwa kiongozi wa mlima, Rais William Ruto ameniteua nikuwe naibu wake. Mimi nikiwa mtoto wenu hapa katika Mount Kenya, amepanga ati nipigwe mawe. Wewe Taitumu uko na jukumu ya kutafutia jamii yetu ya mlima heshima na kupeleka hiyo mtu aende akiendanga. Kwa hivyo alinipigia saa 3:30 akaniambia mission accomplished. Nikamwambia uko na hakika? Akaniambia kabisa. Ameenda basi. So mimi nikamtafuta akiwa Linturi, nikamwambia hao watu ya Igembe North